Siri iliyo ndani ya maombi yenye majibu kwa muombaji. Siri iliyo ndani ya maombi yenye majibu kwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninavyowaambia kwamba maombi ni mawasiliano kati ya sisi na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tukaone sasa siri iliyo ndani ya maombi yenye majibu kwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema watu wengi huomba, lakini si wote hupokea majibu yanayotegemea maswali waliouliza au uhitaji wa kitu walichohitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaomba, lakini kile walichotarajia kupokea kinakuja kuwa kitu ambacho sicho, au wasipokee kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna siri gani juu ya jambo hili? Kuna siri gani juu ya maombi hayo ambayo hupelekea watu kupokea sawa sawa? Ni muombaji mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema wazi kwamba si kila ombi hujibiwa, bali maombi yenye misingi sahihi hujibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Si kila maombi unapoomba hujibiwa, bali ombi lenye msingi sahihi. Kwa sababu mtu mwingine anakuwa kwenye maombi anaomba, nikasema anaomba ovyo. Kwa sababu gani? Uingia kwenye maombi hakitambua kabisa hiki kitu ninachokiomba sina uwezo nacho wa kukimiliki, au sina uwezo wa kukiendesha, sina ufahamu mzuri wa hiki kitu, au naita ubobezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata jua kwamba ukiomba kikakufikia hakitadumu mikononi mwako, kwa sababu huna uwezo wala experience yoyote ya kukimiliki. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naweza nikasema, kwa nini mtu aliyekufa aweze akaomba tena uhai? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu tayari ufahamu wa kuomba kile kitu haupo. Je, wewe ukiwa hai unaweza kuomba kitu, unaomba nife? Lakini wapo watu wanaomba hivyo kwa sababu ya kujinungunisha nungunisha kwao. Anamuomba Mungu, Mungu naomba unipe maisha mazuri, kakosea kidogo katika hatua yake, anasema bora nisiwepo kabisa duniani. Yawezekana hiki kitu kisingenipata. Ni kwa nini? Kunatambua kuna siri gani juu ya maneno unayozungumza. Ukitambua kabisa wewe na Kristo ni kitu kimoja, wewe ni mwana wa Kristo. Katika mazingira yote unayoishi unaishi na Kristo. Jua kila jambo utakalolizungumza litakuwa ni wewe na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 4:3 nasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo huyo ndiye anasema hivyo. Hata muomba hampati, mnaomba kwa tamaa zenu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu unakuta anaishi nyumba ambayo hata mazingira yake usafiri wa gari hauwezi ukafika, ila anaendelea, Mungu naomba gari. Sasa ufahamu wake unakuuliza, hivi wewe gari sasa utapaki wapi? Anasema hakuna wengine, wenzangu wanapaki huko Masheni, na mimi nitapaki huko huko. Jina la Bwana libarikiwe. Je, ufahamu wako unaweza ukalimiliki hata ukipewa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una maombi unasema, Mungu naomba uniombe mimi niwe mtoaji. Halafu kwako tu nguo zako umejaza mabele, unajua kabisa na zingine zilishakuruka muda mrefu hazikutoshi. Unaomba Mungu, naomba mimi niwe mtoaji. Utoe lini wakati vya kwako umenani? Hiyo ndio tamaa yenyewe. Kunaomba vibaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Nazungumza na mtu ambaye anataka kuelewa kuna siri gani ya maombi anayoyaomba au kuna siri gani ya hitaji anayohitaji. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaomba utoaji kwa wewe vya kwako umevifungia. Unaomba ili utoe nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaomba ili umpe nani unachoomba? Au kwa sababu umetamani uwe nacho? Kusudi la wewe kupokea kile kitu unachohitaji ni lipi? Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu tunaishi kwa tamaa zetu wenyewe. Kuna kitu kimoja kinasema, watu wengi wa sasa wanapenda sana kuambiwa kile kitu wanachokipenda wao, hawafundishwe yale masomo wanayopenda wenyewe, kila sio masomo wanayoagiza mimi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanapenda wale vile vitu walivyo navyo wenyewe ndio waendelee kumiliki kuwa navyo. Jina Bwana libarikiwe. Ila si vitu vigeni ambavyo wanaletewa ili viwabadilishe vile walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ni kwamba unaamini kwamba wewe ni Mkristo, unaamini umeokoka, unaamini kwamba kila nitakaloliomba nitapokea. Je, katika sehemu ya tasnia yako wewe, sehemu ya vipawa vyako wewe, kuna yaani uko katika eneo lipi? Kipawa cha utoaji, kipawa cha muombaji, kipawa cha mzungumzaji. Na katika maombi unayoomba wewe, unaomba nini katika hivyo vitu ulivyo navyo? Bwana Yesu asifiwe. Ana karama ya uimbaji, anaomba awe tajiri na pesa. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana karama ya ukulima, anaomba awe mfanyabiashara mkubwa. Una karama ya kufundisha, unaomba maombi ambayo yanakupeleka kwa yaani ni mtu mwimbaji, labda niseme. Ni kwa nini? Kwa sababu ufahamu ni dhumuni gani na kusudi la kitu ulicho nacho ndani, kinatoa matokeo gani katika kile kitu unachoomba kingine. Je, kilicho ndani umeweza kukisimamia? Kikija hicho chengine, je, utaweza kukiendesha? Kuna siri bado hapo. Jina Bwana libarikiwe. Kuna siri hapo bado. Mnaomba mpate, mmeomba vibaya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu napenda mtu anaweza kusema maombi sahihi huja kwa wakati sahihi. Ndio maana kusudi la Mungu wewe kuanguka, kusudi la Mungu wewe kutukanwa na mtu mwingine, ile si kujilaumu kwamba mimi hapa nilizaliwa na sura mbaya au nilizaliwa mimi hapa nina harufu ya tofauti na wengine. Hapana, kusudi la Mungu wewe kupitia jambo lolote la maumivu ni wewe kutambua jinsi ulivyo, kwamba wewe ni nani, hekima yako ipo kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo hii unakutana na mtu ambaye hakiambiwa kauli yote mbaya, anachukia wiki nzima, alafu anaomba maombi ya kwamba Mungu, naomba unifanye kuwa na furaha. Furaha ipi? Jina Bwana libarikiwe. Furaha ipi unayoipenda wewe hapo? Maombi yako yanatakiwa ya Mungu, nitolee, niondolee roho nilionayo ya kukasirika. Jina Bwana libarikiwe. Niondolee roho nilionayo ya kukosana na watu wengine. Amekuchukiza mtu, unasema namwachia Mungu, Mungu nijalie furaha tu. Baada ya maombi yako yawe ni maombi ya kwamba nipe roho ya kumfundisha ili siku nyingine asikosee, siku nyingine asinikosee. Bwana Yesu asifiwe. Ulishaamini ya kwamba yule mtu anayekukosea ukimfundisha ataacha kukosea. Ndio maana wazazi wetu wa leo wameharibu sana watoto kwa kusudi hili moja. Yeye anaamini ya kwamba mtoto akikosea akachukua fimbo akamtandika amemaliza. Fimbo tu amemaliza. Kwa sababu tayari kuna aina ya elimu na darasa ambalo unatakiwa kukaa naye yule mtoto Acha dhambi, dhambi inaua. Mwingine anaingia kwenye maombi, Mungu naomba unifanye mimi nisiwe mtenda dhambi. Mungu nifanye mimi nisiwe mtenda dhambi. Hata nikitembea huko njiani nisiwe mtenda dhambi. Eh? Unaomba nini? Kweli Mungu atakupa usiwe mtenda dhambi? Je, unaifahamu dhambi? Dhambi ni nini sasa? Eh? Mungu atakupa ndio usiwe mtenda dhambi, unaifahamu dhambi ni nini? Hicho tu. Siri iko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kusudi la Mungu kwako wewe, unasema mimi nimeokoka namtumikia Mungu naenda mbinguni. Kusudi langu niwe mwenye haki, niwe ni mtu mwenye kuamini, niwe mtu ambaye ninajua kabisa kwamba Yesu akirudi leo naenda mbinguni. Maombi yangu yanatakiwa kujifunza zaidi juu ya Ukristo wangu. Maombi yangu yanatakiwa kujifunza zaidi neno la Mungu liwe ndani yangu. Sasa neno la Mungu likiwa ndani yako, dhambi lini na lini itakapoweza kukuchezea wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Dhambi huijui, unataka usitende. Je, kila siku ndio unaishi nayo? Unataka Mungu asikufanye wewe wa eneo hilo ikiwa upo kwenye eneo hilo. Mungu atasema sawa mwanangu, nimekupa. Je, unakifahamu kitu hicho? Unachokikataa na unachokiomba usikifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dhambi ndio njia ya wewe kwenda mbinguni. Mnalijua hilo? Tayari kuna siri hapo, mtu alishafichwa. Anamuomba Mungu awe mtakatifu ikiwa anashinda sehemu ambayo haina utakatifu. Hana mazoezi ya kujitoa sehemu ambayo si takatifu. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Hana uzoefu wa kuishi sehemu ambayo si takatifu. Hana shida sehemu ambayo dhambi inamvuta. Ana shida sehemu ambayo majaribu yanamvuta. Ana shida sehemu ambayo magonjwa yanamvuta. Hana akili ya kujitoa, ila anaomba Mungu, naomba mimi uniponye niwe safi. Mungu naomba uniponye mimi ambaye ninaumizwa na maneno. Kila anashinda kuomba Mungu nipe ufahamu. Haya maneno yanapokuja niwe na akili ya namna gani yakiniingia, namna gani niyaondoke, namna gani niyachukulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa sababu kuna kitu kimoja kinasema wewe na maisha yako binafsi. Naweza nikasema watu wengi tunaishi maisha ya dhambi bila sisi kujua. Kwa sababu gani? Tuna mahusiano mazuri na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Watu wengi leo hii tunaishi maisha ya dhambi bila kujua. Sababu kubwa ni sisi kuwa na mahusiano na nini? Na dhambi. Alafu leo hii unakuja ibadani unasema, Mungu, ninaomba mimi nisiishi maisha ya dhambi. Ikiwa dhambi ndio rafiki yako wa karibu, ikiwa dhambi ndio unaona ndio ndugu yako, yani dhambi si ndio nani yako, ndio shangazi, dhambi si ndio, yani wewe ndio maisha yako hayo, kwa sababu umeshajijengea mahusiano mazuri na nini? Na dhambi. Sasa unaombeje wewe kuwa usiwe mwenye dhambi ikiwa dhambi ndio rafiki yako wa karibu, ndio kila kitu wewe, yani yenyewe ndio umeipa heshima ya maisha yako ya mwilini. Jina Bwana libarikiwe. Kusudi hilo unashindwa kubadilika, kwa sababu hata ukiomba Mungu atakupa ndio, lakini wewe hautaelewa mahali ulipo ni mahali gani. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Nataka nizungumze kitu kimoja. Ndiyo maana hata sasa utashindwa kupokea kile kitu ulichoomba mbele za Mungu, kwa sababu ufahamu ni namna gani ninafaa au ninapaswa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Maombi halisi unayoyaomba yanaangalia kwamba yule mtu unayemuomba yule una ukaribu naye kivipi, au unajisi mnaendana kiasi gani na huyo mtu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Naweza nikasema mwaomba hata mpate. Hii inaonyesha kuwa ni njia ya kuomba ni muhimu sawa na kuomba kukiomba kitu chenyewe. Kitu kimoja kinasema Uhusiano sahihi na Mungu. Kwa sababu mtu anaweza kawa jui kwamba mahusiano mazuri ya mimi na Mungu yanaweza kanifanya mimi kupata kile kitu ninachoomba kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini leo hii mtu anajiona yupo karibu na Mungu ikiwa hana ufahamu ni njia gani ambayo inamfanya yeye hawe karibu na nani? Na Mungu. Sasa wewe unaishi tu, unasema ndio unakuja kanisani, umeiweka kama desturi. Kusogea ibadani na kufika ibadani sio desturi. Kila unatakiwa kutambua nafika ibadani kwa sababu maisha yangu mimi yanatambua yule mtu ninaenda kukutana naye wapi? Ibadani. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu desturi unaigeuza kuwa mazoea, kwamba ninafika tu. Ndio maana leo hii jambo lolote linapokuwa linatokea madhabahuni unashindwa kwenda nalo sawa, kwa sababu hauna ufahamu nalo. Watu wengi wamekuwa wakivikimbia vitu ambavyo hutokea madhabahuni kwa sababu hawavielewi. Bwana Yesu asifiwe. Akiambiwa hapa tuna maono ya kufanya kitu hiki, anakimbia. Kwa sababu gani? Haelewi. Umepewa nafasi, bwana, tunaomba wewe simamia jambo hili hapa. Unasema mimi hapa sitaweza kusimamia, nina majukumu mengi, familia inanitazama, sijui nyumbani, mimi hapa ndio mimi kila kitu. Unaikimbia ile kazi. Hivi unafahamu umuhimu wa wewe kusimamia ile kazi? Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Uhusiano sahihi na Mungu. Siri ya kwanza, uhusiano hai na Mungu si desturi ya kidini. Nenda nikasema mahusiano yako wewe na Mungu sio desturi ya kidini kama unavyojua wewe kwamba kufika ibadani kila Jumapili basi mimi na mahusiano mazuri na Mungu. Unakatazwa hiyo. Tukisoma kitabu cha Yohana 15:7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Haya, aliyekuwa anasema desturi yangu kufika ibadani na mahusiano mazuri na Mungu. Yohana anakwambiaje hapa? Yohana anakwambia ninyi mkikaa ndani yangu. Jina Bwana libarikiwe. Ambaye anaambiwa akikaa ndani yake ni nani? Si ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kisha ni kitu ambacho kinakupa ukaribu ya kwamba ili lolote unalokuwa unaliwasilisha mbele za Mungu liwe na mapokeo, kwa sababu uko ndani yake. Neno lako liko, neno la Mungu liko ndani yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Unatambua hata kile kitu unachokuwa unakiishi, unakuwa unafahamu kwamba ninaishi kwa lengo lipi, kwa ufahamu upi, na ni kwa nini ninafanya, ni kwa nini ninasema, kusudi la mimi kufanya hivyo ni lipi? Jina Bwana libarikiwe. Lolote lile utaomba, mambo yatakuwa shwari, kwa sababu una mahusiano mazuri baina ya wewe na Mungu. Neno lake pia Mungu liko ndani yako. Lakini leo hii mtu anasema yeye nipo na mahusiano mazuri na Mungu. Ukiangalia neno la Mungu asomi, ni miezi inaenda, Biblia ameiweka kwenye kibegi, haifungui hata siku moja. Jina Bwana libarikiwe. Kwa wiki anabahatika ni hata yani akisikia neno linafundishwa kwenye TV, anapoangalia pale mtumishi wa Mungu analihubiri neno, yeye ndo anajua, leo nimejifunza neno, nimesoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kwake yeye Biblia kukaa nayo mezani akasoma, ameiweka kwenye kibegi. Mahusiano yapi unayoyazungumza wewe kwamba una mahusiano mazuri na Mungu na unataka yale maombi unayoomba yaje kwa wakati, na unafahamu na haufahamu kile kitu unaomba kitu gani. Jina Bwana libarikiwe. Na ufahamu ni jinsi gani utakitumia kile kitu unaomba ukipewa. Yeah? Jina Bwana libarikiwe. Tunaelewana kweli hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu likae ndani yenu. Anasema ombeni lolote, Mungu ataachilia. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Siri ya kitu hiki nasema kukaa ndani ya Kristo. Neno la Mungu kukaa ndani yako.
Maombi yanayotoka kwa mtu aliye mbali na Mungu hukosa nguvu. Lakini mtu anakuwa haelewi, anafanya tu kwa mazoea, ameiwekea desturi kwamba mimi hapa ngoja leo ibadani niende nikaombe, mama yangu anaumwa, nikaombe, sina pesa, nikaombe, chakula kimeisha ndani, ameweka kwa desturi. Neno la Mungu hana, hafahamu Mungu ni jinsi gani anakuwa karibu na yeye. Anakuwa ni mtu ambaye anaomba kwa mazoea. Siri iko hapa, siri iko hapa. Neno la Mungu liwe ndani yako. Utatumia neno gani kuomba? Unakuta mtu amekuja kuomba, hata neno la Mungu hajalitamka kwamba Mungu umesema ombeni lolote mtapewa. Anashindwa hata kujisimamia kuwa na hoja za msingi kukaa mbele za Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Zaburi ya 66 ambayo ni 66 mstari wa 18. Lau ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingalisikiliza. Anasema lau ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingalisikiliza. Yaani imeeleweka hapo kwamba kuna watu wengine anafika leo ni siku ambayo tuna ibada ya meza ya Bwana hapa, lakini mtu anasema mimi sitakunywa, nilitenda dhambi jana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitakunywa meza ya Bwana, nimekosana na ndugu yangu. Biblia ya Zaburi inasema nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema nini hapo? Anasema lau ningaliwaza maovu moyoni mwangu. Kama wewe unawaza maovu na mabaya moyoni mwako, Bwana atakusikiliza kwa njia ipi? Jina Bwana libarikiwe. Wewe unawaza ubaya tu, unataka uombe nini mbele za Mungu akisikie na akipokee? Kwa situation gani? Kwa maamuzi gani ulionayo? Maamuzi ya kuwaza mabaya tu, ya kuzungumza ovyo tu mbele za Mungu. Yaani ukiwa madhabahuni wewe ni mkosaji, ukiwa kwako wewe ni mkosaji, kanisani wewe ni mkosaji. Wewe ni mtu wa namna gani? Na unataka Mungu atumie njia gani kukuelewa wewe? Kama unataka nini na akupe nini? Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari kuna siri hapo ambayo inakuwa ni kubwa kabisa. Mtu unategemea kupokea unachoomba, bado wewe unajiwaza, mimi nilimkosea mtu mbona? Mimi mtu fulani atuongeage na sijui. Hasa kama mtu, nataka nikupe kitu kimoja hapa. Kukosana na mtu sio wewe kuwa adui na Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Kukosana kati ya wewe na mtu ni aina ya mapokeo yenu ya akili na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno lolote ninalotoa, nimesema hivi, nitalizungumzia neno baba. Baba, nikiwa nyumbani nina mzazi wa kiume anaitwa baba. Nikiwa kanisani nina baba ambaye ni mlezi kiroho, namuita baba. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nikienda saluni hata yule ananisafisha na kunifanyia huduma kichwa namuita baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini mazingira hayo ni neno moja lakini limetumika mazingira tofauti? Ni sawa na mtu ambaye akaambiwa kauli ambayo mapokeo yake ya ufahamu ni madogo, tayari ameliweka kwa lile neno ameliunda kuwa ni sehemu sasa ya kuchafua moyo wake, ni sehemu ya kumfanya yeye na Mungu hawaelewani, ni sehemu ya kumfanya yeye na Mungu ni watu wa ajabu kabisa, ni sehemu ya kujihukumu kama mimi siwezi nikamtolea hata Mungu sadaka kwa sababu nimekosana na mtu fulani. Hicho kitu acha. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu acha. Leo hii ni mwisho wa kufikiria mabaya juu ya akili yako. Unaposogea mbele za Mungu, sogea kwamba ukiwa na imani ya kupokea kile kitu umeomba, ukiwa na imani ya kwamba mazingira yako kiroho yanatarajia uwepo wa wewe na Mungu,
Sawa.
mahusiano. Hasa nakuta leo hii tunakuwa tunaombaomba tu. Umefika kanisani una mawazo machafu mengi, leo unaombaomba, tunaomba nini? Si bora ukae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Umekozana na mtu kimapokeo Yaani maneno kwenye mapokeo ya kila mtu anapokea kwa namna yake, hamjaelewana. Sio kwanza kuliweka moyoni liende kukuumiza. Kwa nini unakuwa na ufahamu huo? Na wakati kuna mtu mwingine anasema, nakumbuka kitu kimoja, nitoe ushuhuda mmoja. Mwanamke akiwa ni mjamzito, Bwana Yesu asifiwe, anakuwa ni mtu mmoja hivi. Hasa yule mwanamke aliyebeba mtoto wa kiume tumboni, anakuwa ni mtu ambaye wewe hata uende kwa kauli nzuri vipi, yeye atakupanikia tu. Jina Bwana libarikiwe. Yaani wewe hata uende kwa urafiki wa namna gani, yaani yeye atakutolea kauli tu la ajabu. Wanaume wengi sasa wamekuwa kwa sababu upeo wao wa uelewa ni mdogo. Jina Bwana libarikiwe. Hafahamu ni jinsi gani mwanamke mjamzito aliyebeba kitoto cha kiume tumboni ni elimu gani ambayo natakiwa niitumie kuishi naye. Akitepa tu naye anatepa. Tayari amenuna, naye anaenda kazini amenuna. Kwa sababu gani? Haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Yaani unakuta amemkosea, anafika na njia anaanza kujisemesha. Yaani mke wangu leo huko ameninunia nunia ovyo, nikimwambia na mimi naongea kwa upole, yeye ananijibu kwa kashfa, ananijibu vibaya. Kwa nini? Uelewa wake ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angelitambua kusudi ni jinsi gani, ni njia gani ambayo au ni mapokeo gani ambayo kauli za mke wangu mjamzito akizitoa nisipokee, asingekukasirikia. Yale maneno pia angeyasherekea. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana kusudi la Mungu limejengewa msimamo ya kwamba sisi tunavyoishi kiroho tunaamini.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Hivi Yesu naweza nikasema, mbona sisi tunaomba kwa kashifa mbele za Mungu? Ikiwa Mungu angekuwa ni mtu ambaye anasikia maneno yale mabaya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitoe ushuhuda mwingine unasema, wewe unaweza ukawa umeamka asubuhi. Ulipoamka asubuhi labda una haraka kwenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Haraka yako ya kwenda kazini, unakuja unakumbuka sijamuomba Mungu. Unaanza pale pale njiani, Baba asante kwa kuamka salama, tayari umeshashika, umehamia kwenye kitu kingine. Unakumbuka kumbe nilikuwa naomba. Bwana Yesu ninaomba unishukuru, ninashukuru kwa kunibariki. Tayari umeona kasani kamekaa vibaya, umeshika kasani, umeweka vizuri. Ila unakumbuka kwamba nilikuwa naomba. Hivi hujui tayari unakuwa unachanganya changanya situation ya maombi. Tayari unakuwa umeweka kama ni Mungu unamtukana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtu mwingine anakuwa yupo kwenye maombi, ila kwa sababu ameshtushwa kwenye ile hali ya maombi, anakuwa ni mtu namba moja ambaye yuko njiani anatembea, ila anakumbuka, nimeamka bila kuomba. Anaanza kuomba pale pale njiani. Mungu asante kwa kuniamsha salama. Nashukuru sana kwa kuwa wewe Mungu umenipigania. Pale pale njiani anakutana na, anaweza kukutana na si shoga yake. Shoga si nini nini? Si nini? Kauli za ajabu ajabu. Anaingiza kauli ile kwenye maombi. Ila pale ameshasahau kwamba yupo kwenye maombi. Akitoka kauli kabaya anaenda akajibu vile vile juu kwa juu. Kwa sababu gani? Situation kubwa ya kitu kile kitu alichokuwa anakiomba amekichafua. Ndio maana ya mapokeo. Je, Mungu angekuwa anatazama hayo mabaya unakuwa unatamka na yeye, sasa angekuwa anakukasirikia? Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana angekuwa anakununia kila wakati. Leo hii hata kama ukawa ni mjamzito au una ndugu mjamzito, ukaona mume wake anakuja analalamika lalamika, anasema labda anakuja kwako dada, yaani mke wangu mimi simuelewi, yaani yeye kila wakati mimi nikimwambia hili yeye ananijibu vibaya. Mwambie bwana, hakujibu vibaya, wewe ndio umeelewa vibaya. Jina Bwana libarikiwe. Hakujibu vibaya. Na unakuta mwingine anakuta hivi, unaonaje tufanye hivi, utakapo anakwambia hivi, umempigia simu. Mke wangu, nilipanga tufanye jambo fulani, utakavyoona. Amemaliza. Wewe umeshapanika, yaani ananiambia mimi nitakavyoona. Wewe unataka kujibu vipi? Mapokeo yako tayari yana ufahamu mdogo. Wakati pale itakiwa upokee lile jambo kwamba sawa, basi nitaliweka sawa. Tayari umeshamaliza. Furahia ule, yaani furahia kila jambo analokuwa analitoa yule mtu. Mapokeo. Mtu amekwambia toka, unasema sasa hivi nataka nienda kwa siji. Fulani aliniambia toka. Kwenye lile neno lile limeandikwa toka. Huku nyuma andika K, andika U, kutoka. Naambia Mungu leo hii natoka kutoka Misri naenda Kanaani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna aina ya vifungo vingine ambavyo wewe unakuwa unaanza kuviweka mezani unaishi. Yaani unaishi na dhambi moyoni. Nataka nione kwa Sababu maisha yetu ya sasa ni kipindi ambacho tunaweza tukasema hela ngumu, wanasema. Sasa kama hela ngumu, kwa nini hela usiwe nayo na furaha usiwe nayo, uwe ni mtu wa mawazo? Kwa sababu ya kakauli kadogo tu na umekaweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujihesabu mwenyewe, yaani unajihesabu wewe mkosaji, nimemkosea fulani, yaani fulani sio unanioneje, fulani sio atanitazamaje? Hapana, mapokeo yake yeye ndio ameona wewe umemkosea. Ila akikaa tena na wewe mkakaa chini mkayazungumza, mtaona ila kweli pale tulikuwa wote tulifeli bwana. Ilibidi hili jambo tuliweke hivi. Jina Bwana libarikiwe. Mapokeo ya ufahamu wako yasiharibu maisha ya mtu mwingine au yasiharibu maisha yako mwenyewe. Yaani mtu unakuta yani wiki nzima amenuna. Anasema nini? Kuna mtu fulani aliongeaga vibaya. Wewe ulivyolipokea vile uliamini kwamba ameongea vibaya, lakini lile neno ungetulia kwa kuliweka kwa namna nyingine, ungeligawanya gawanya pale, ungepata usawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Mtu mwingine anakuwa yuko kwenye maombi, amewaza, amesema ila huu mwezi ilibidi ninunue kasendo kakuvaa. Anafikiria, anasema ngoja niende mbele za Mungu. Mungu amesema tuombe lolote atatupa. Anafika kwenye maombi, anasema Mungu, naomba unifanyie, unipendezeshe, unipe gauni zuri, unipe na nguo nzuri. Yaani tayari ameshahamisha maombi yake. Aliwaza kasendo, ameshaagiza na gauni. Sasa Mungu yeye atakupa vyote hivi. Eh? Wakati maombi yako wewe ulikuwa umewaza gauni. Tena wewe ungekuja uwezekano ungesema, ungetoa na ushuhuda hapo, ungesema Mungu, mimi hapa mwezi huu nilipanga kweli ninunue kiatu kazuri. Mtumishi wa Mungu angetoka mbele ka kiatu shilingi ngapi? 10,000 na hii hapa. Nenda kanunue. Kwa sababu mazingira yako tayari umeyajengea kutafakari, unakuja unaomba, yaani umewaza kufanya jambo moja, unakuja mbele unarundika haya hapa. Kwa Mungu akufulie zile nguo zote ulizochafua zote umezikusanya kwenye begi. Wakati mapokeo yake yeye alitarajia kupokea kwa usawa kabisa, apokee kitu ambacho kinamjenga. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Tukienda katika kitabu cha Yakobo kinasema, Yakobo 5:16, maombi ya mwenye haki yana nguvu nyingi yakitenda kazi. Maombi ya mwenye haki yana nguvu nyingi yakitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya maombi ya mwenye haki. Kuna siri ya maombi ya mwenye haki ambayo tumeyatafsiri kuwa yana nguvu sana, yana nguvu nyingi. Namba moja, toba ya kweli. Jina Bwana libarikiwe. Tunapoizungumzia toba ya kweli, si kwamba mtu wewe napenda kusema kwa nini maisha yetu sisi tunayaharibu sisi wenyewe. Hata toba ya kweli sisi ndio tumeifanya toba ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Yeye anajiona kabisa, mimi nilikosea, nilifanya dhambi. Jina Bwana libarikiwe. Ila nilisema Mungu, na ni kweli nimekukosea. Moyo ulizungumza. Mungu, ni kweli nimekukosea, ninaomba unisamehe. Akisikia tu Bwana tunataka tufanye kitu cha utakaso, cha utakatifu, ili kiendelee kutengeneza ule utakatifu. Anasema mimi sitashiriki, sijui kwamba kale katoba kalikuwa ni kweli au ka uongo. Ni kwa sababu gani? Yeye amekaweka kuwa ni katoba ambako kiulaya, yaani amekarahisisha. Anarahisishaje kitu ambacho yaani wewe unarahisisha wewe kitu ambacho hutoi wewe. Kama Mungu alisema hivi, samahani ni neno dogo sana, lakini mimi ukishaniambia hilo neno, akaliongezea 7 mara 70. Kwa nini? Kwa sababu yeye alishaona ufahamu wa mapokeo yako na yeye ni vitu viwili tofauti. Wewe utaomba toba kitu, yaani utasema nisamehe. Alafu naanza kusema sijui amenisamehe. Ndio tulivyo, tumeishi kwa desturi hiyo. Umemkosea mtu, umempiga, labda umempiga kiwiko bahati mbaya, samahani. Jamaa ametoka amekasirika, amenuna. Sio jamaa amenisamehe. Amekusamehe japo hajazungumza. Hata kama hajazungumza, wewe umeona kabisa, ila nimeona mapokeo yake, inabidi labda nimrejee tena. Mwambie ndugu yangu, kweli bwana pale nilikugonga bahati mbaya. Atakwambia, mimi nilikusamehe. Kwa sababu gani? Mapokeo yako ya ufahamu yalichukulia tu, ila yule itakuwa hajanisamehe yule. Sisi ni watu wa kawaida. Tunaharibu maisha yetu kwa jinsi ambavyo, kwa desturi ambazo tumejiwekea zinaharibu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba Inasema kuacha dhambi. Kwa mtu mwingine anasema, ndio maana nimesema hivi, ni kwa nini mtu anakuwa anajiona, yani anaona mtakatifu ikiwa kuna aina ya situation ambazo anaishi nazo yeye zinampelekea asiwe mtakatifu. Ni yale mahusiano ya yeye na nini na ile dhambi. Watu wengi wanakuwa wanajiona kwamba wao dhambi hawajaziacha, kwamba wao dhambi ni za kwao. Ni kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kukubali toka mioyoni mwao kwamba wao wameiacha nini? Dhambi. Hata kama itatokea kwenye njia waliopita, ila wao wameiacha nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nani alishawahi kukubali hivyo kwamba mimi kweli dhambi nilishaiacha, hata kama itatokea bahati mbaya nilikopita, ila mimi nilishaiacha? Ila ndo naendelea kujihukumu, si kwa nini nilipita huko, si kwa nini nilifanya hivi, bora nisingefanya hivi. Unajihukumuje? Unahukumu, yaani kale kujihukumu kidogo hivi, unakuwa umeshachafua maisha yako ya miaka 3 mbele. Sasa sijui ukijihukumu mara 5, unakuwa umechafua maisha yako miaka mingapi? Ndio tayari unajikuta umri unaenda unaenda ufanye lolote. Umri unaenda unaenda hakuna jambo linaenda. Ni kwa sababu gani? Umekuwa ni mtu wa kujihukumu hukumu tu kwa yale makosa ambayo wewe unayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Umeshindwa kuamini kwamba mimi nilishasamehewa, mimi ni mtu wa toba, mimi ni mtu ambaye sio mtu wa dhambi. Unakuwa unaishi tu kama mtu ambaye hana tafakari nzuri juu ya maisha yake. Kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Sasa leo hii sisi Wakristo tuliokoka, ambaye leo hii hapa tunatazamana hapa madhabahu, ndio namba moja ambao tunayafeki maisha ya Kikristo. Leo upo ibadani hapa, umenywea atafikiri wewe nani yani? Yaani upo wewe ni mpole mtaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukarudi nyumbani ukakutana na fulani, asije kaniona kama mlokole, mlokole kwa nibadilishe mwendo. Kwa sababu gani? Tayari mazingira yale wewe unajaribu kuyafeki eti mimi ni Mkristo. Yaani umeshindwa kukubali kwamba wewe maisha yako ni maisha halisi ya wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuwa unayatofautisha. Ukifika na nini mtaani mmekaa kienge na mashoga zako watatu wanne, mkigonga maneno mawili mabaya unasema mimi wewe si unasali wewe, nasali kanisani sio hapa. Kwa nini umeshindwa kutofautisha maisha yako ya kiroho na maisha yako ya nini? Ya kimwili? Ikiwa wewe unaweza kawa katika yale makundi na magenge ya watu ambao wanashauriana vibaya, neno lako moja tu linaweza likabadilisha mazungumzo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Umeamini kwamba maisha yangu mimi ni halisi ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Dhambi isiyotubiwa hujenga ukuta kati ya muombaji na Mungu. Kuna siri hapa. Kuna siri hapa. Wale wote wanung'unikaji wanaojinung'unikia maisha yao yote ni wanung'unikaji. Wanajilaumu kwa yale waliokosa, yaani wanajilaumu kwa yale waliofanya. Hiyo dhambi hiyo mmekuwa mkiiweka pending, hamuihesabii eti, hamjui kwamba hayo pia ni makosa mbele za Mungu. Kama Mungu alikuleta duniani kwa kusudi, kwa nini hujihesabie makosa? Kama Mungu alikuleta duniani kwa niaba ya mtu mwingine, kwa nini leo hii ujione wewe mkosaji? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna siku moja tukiwa kazini mkoa fulani, hela zilichelewa kutoka, sikunywa maji siku mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa na meza mate tu. Na joto lilikuwa kali kweli. Bwana Yesu asifiwe. Usiku nilipolala nikawa ni yani usingizi kwanza hauji. Mate nimemeza mpaka yameisha. Mkurugenzi nimemkasirikia. Yaani nimekasirika simuelewi kabisa. Yaani hata simu yake akipiga kwanza sipokei. Yeye nimepiga simu zangu mpaka ameacha kupokea. Yaani yeye nilipiga simu zangu nyingi hakupokea. Yaani mwishoni akawa anapiga simu yake, mimi nikawa naiangalia tu. Nimekasirika balaa. Sijanywa maji siku mbili.
Na niko porini. Jina Bwana libarikiwe. Mkurugenzi anakuja anafika. Ah, bingwa. Kabidi na mimi ni fly tu, ndio mkurugenzi. Akasema, nikasema hiyo umeniweka sana, akaniambia ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu, mimi nizungumze nini sasa hapo? Limeshawekwa hapo neno hapo, kusudi la Mungu. Kwa na mimi nianze kusema Mungu gani? Kwa sababu mimi nikae kiu niambie Mungu. Hili ni haribu. Nikasema basi umemaliza. Nipe tu hela nikanunue maji mimi. Bahati nzuri naye akawa ameshaniletea maji wapi? Kwenye kopo. Lakini tayari nishazimika. Lakini mateso yote niliyopitia yamemalizwa na neno hili, kusudi la Mungu. Leo hii siku moja nakupa ushuhuda ili uelewe kwamba wewe sio mtu wa kujihesabia yale makosa. Siku moja mimi hapa nilikuwa nimetoka Tanga naingia Dar es Salaam. Nimefika pale nimekata tiketi, gari inabidi iondoke saa 10 jioni. Jina Bwana libarikiwe. Mkurugenzi yule yule akanituma kutoka pale kanipeleka kwa sehemu moja inaitwa Tabata. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kule mimi hapa ni mara ya kwanza kufika Dar es Salaam. Nikamuuliza, nimeshuka kwenye mwendokasi, wakaniambia panda boda boda. Wakati bado sijaanza kuenda kule wanakuita Mbagala. Nikamuuliza hivi boda boda sio mbali kwenda huko? Akaniambia sio mbali, ni karibu tu. Ila nauli shilingi ngapi? Ananiambia 6,000. Nikasema kwa nini nauli 6,000 sio mbali? Nikafikiria kwanza mimi mapokeo yangu ya ufalme, akasema labda kwa vile huku ni Dar, hela ziko nyingi, labda ndio maana hata sehemu ndogo tu hela zinakuwa ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bwana kumbe ni safari ya kutoka Mbalizi tu Uyole. Mimi sielewi. Roho inadunda inasema sitachelewa gari, sijui nitachelewa gari. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika kule kweli ni mbali, nafika kule nilikuwa naenda kupokea mizigo fulani. Nimefika kule nakuta hata yule mtu anayetakiwa kuiandaa ile mizigo hajaiandaa. Naanza kumkarakasha, ndugu yangu nachelewa gari. Nampigia mkurugenzi, mkurugenzi, mbona huyu mtu ulikuwa hujamwandaa? Anasema basi ngoja nimkarakashe, bwana wewe fikia haraka haraka, huyu mtu anatakiwa kuondoka. Kweli muda ukaenda kutoka lile eneo lile la Mbagala, naweza nikasema eneo kama hili katikati ndio kuna bahari. Kwa hiyo unatakiwa unaporudi Mbezi, unatakiwa urudi tena hivi uzunguke. Sasa nikawa namuuliza yule bodaboda, hakuna shortcut ya kwenda hapa? Anasema ndugu wetu wapi baharini huko. Nikaanza kuwaza hivi itakuwaje? Kweli nilichelewa gari nikakuta limeondoka. Limeshaondoka na mizigo yangu yote imeondoka. Nampigia mkurugenzi, neno ni lile lile, kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ndanung'unika sasa. Mimi tayari nimeshajijua kwamba mimi hapa ni mtu ambaye ni wa Mungu. Kwa lolote linalofanyika juu ya maisha yangu ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninung'unike kwa ajili ya nini? Hata nikipigwa kofi leo hili kaniuma, ni la Mungu, yaani ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba nini, yaani hata niumwe wiki mbili sijapata pesa niko nayo. Ni kusudi la Mungu. Sasa wewe leo hii mapokeo yako ndio shaanza. Mungu mwenyewe ajibu. Mungu kweli yupo huyu? Yaani mimi naumwa hivi anione. Nateseka kwa ajili ya kitu kadogo hivi aone. Amini kwamba wewe ni Mkristo ambaye unaishi maisha ukiwa ndani ya Kristo, ukiwa ndani ya Mungu mwenyewe. Kila jambo linalotendeka ndani yake ni la nani? La Mungu. Mapokeo. Sio watu wa kupokea pokea tu jambo tumelipokea vibaya unakasirika. Unaendelea kuishi na kale kinyongo. Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kila kitu tunachokitaka ni mapenzi ya Mungu. Si kila kitu tunachokuwa tunataka ni mapenzi ya Mungu. Yohana wa kwanza 5:14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu chochote sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Huu tusikia. Yohana hiyo inazungumzia hivi. Siri. Kujua mapenzi ya Mungu kupitia neno. Kuna siri hapo. Kujua mapenzi ya Mungu kupitia neno. Kunyenyekea hata kama jibu si kama ulivyotarajia. Ndio haya.
Umeomba hiki hujapata, unalalamika. Kuna msemo mmoja anasema yule mtu anakuwa na kisukari, yaani anakuwa ni mtu ambaye yani elewa hivyo hivyo. Jina Bwana libarikiwe. Ehe. Yaani mtu ambaye alitarajia kupata kitu ambacho ila hasipopata. Yaani wewe mwenyewe ambaye jambo unaanza kuwaza, sijui kwanza huyu mtu atanieleweje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amefanya kosa na anajua amefanya kosa, akaambiwa vibaya kwa kauli yoyote, hana kuipandikiza kwenye akili yake. Ehe. Kwanza anaona kununia wiki moja. Kwa sababu gani? Tayari ni mtu ambaye anasema tunaita ana temper. Yaani ufahamu wake una lose. Jina Bwana libarikiwe. Kwa anakuwa ni mtu ambaye akili yake inakuwa haijatulia. Mapokeo yake tayari yaani ni mtu ambaye hana uelewa mzuri juu ya kile kitu. Sasa mtu asipojibiwa tu kidogo, hata kunyenyekea anaacha. Kuomba tena anaacha, anasema mimi mpaka unijibu lile. Jina Bwana libarikiwe. Namaliza na kitabu hichi kwenye mfano, kitabu cha Luka 22:42. Si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Huyu ni nani alizungumzia hili swala? Si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Jina Bwana libarikiwe. Huyu ni Yesu. Alivyoona maumivu duniani yamezidi, ile mikuki ile na fimbo zile zimezidi, maumivu ni makali, akasema ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke, ila si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Mungu kwa sababu anajua ni kusudi lake, akakaa kimya hakujibu lolote. Jina Bwana libarikiwe. Akisubiri amalizie tu kile kikombe. Mungu awabariki sana. Mpe Bwana makofi mengi ya ushindi.